Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunda la Roho. Ni upendo. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Naamini na wewe uamini. Hii ni madhabahu, ni madhabahu ya kweli, ni madhabahu ya Mungu, Mungu wa miungu. Anaonekana, tunamsikia kwa imani. Kwa hiyo huu ni wasaa na ni wakati wa kuongeza imani kwa ajili ya hili neno. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni uzima. Kunaamini ukijua hilo, ukitambua hivyo, hakika utazingatia. Hii ni madhabahu ya Mungu wa kweli. Lakini tuko vitani. Uwepo wako ukitambua kwamba upo vitani, kutakuwa na mabadiliko kwa ajili ya hili neno. Mungu tuliye naye tunamsikia kwa kupitia neno. Manake hili neno ndo dawa yenyewe, ndo uzima wa kwako, ndo uhai wa kwako. Mungu ni pendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo huu wakati jitoe ili uweze kumsikia Mungu, kwa sababu huyu ndio Mungu mwenyewe. Mungu ninayewaletea si jengo, si dhehebu, si dini, wala sio Upentekoste. Yeye ni roho, na yeye akai kwenye jengo, akai kwenye misitu, anakaa moyoni. Moyoni mwako ni chumba cha ibada, na kama moyoni mwako ni chumba cha ibada na ndimo anamokaa Mungu aliye mtakatifu, aliye hai, hakika na wewe lazima utembee kwenye utakatifu. Watu wa Mungu, hilo ndio vazi pekee. Ukitaka Mungu aje kwako aweze kutatua matatizo yako, hakika tembea kwenye utakatifu. Ukiweza kuishinda hiyo vita, hakika Mungu ukimwita lazima awe na majibu kwa ajili ya uhitaji wa kwako. Watu wa Mungu, hii ni madhabahu, ni madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli ndiye aliyemtuma. Ametuma kwa kazi maalum kwa ajili ya kuokoa hizo roho. Manake roho ndiyo inayopotea, mwili unarudi mavumbini, roho, moyo vinapotea. Ukilijua hilo, hakika utajua wajibu wako na kusudi lako la kuwepo chini ya jua, kwamba umeletwa kwa ajili ya nini. Watu wa Mungu, tumeumbwa ili tumwabudu Mungu, ili tumsifu Mungu, ili tufanye ibada. Nimetumwa kwa ajili ya hiyo roho ya kwako isije kapotea. Ongeza imani, tembea kwenye utakatifu. Dhambi ikikuachilia, hakika shida, dhiki na matatizo na changamoto unaopitia vinaweza vikakuachia. Kila Alhamisi tuna mwendelezo halisi wa namna gani tujifunze kuhusu madhabahu. Ni uhai wa mtu, ni uzima wa mtu, Madhabahu ni ibada, ni mahala pa kufanyia ibada, ni mahala pa kukutana na Mungu, ni mahala pa kukutana na miungu. Lakini kwenye hii madhabahu umeitwa na Mungu wa miungu. Mungu wa miungu. Kila mtu hapa ana changamoto, ana shida, kuna mapito unapitia, hujui ni kwa nini unapitia. Kila mara unalia, unasononeka, unahuzunika, mimi tu, shida nini kila kukicha, matatizo yanalimwa kwangu, mimi tu. Hujatambua, hujajua. Lakini siku zote huwa nafundisha na kuwaeleza kwamba chanzo cha matatizo tunaopitia na changamoto ni miungu. Manake aina ya madhabahu tunaoishi, ile madhabahu ya asili ni chanzo na changamoto ya hali unayopitia wewe hapo ulipo. Nilipenda ujue hivyo, na ukishajiungamanisha katika roho na kweli, lile nitakalokufundisha ukiondoka nao linaenda kukuponya. Sina dawa nyingine zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni uzima, watu wa Mungu. Ni maji ya uzima. Huyu Yesu sio yule wa mwilini, ni wa rohoni, aliyekufa akafufuka. Manake na wewe leo ukidaka chochote kwenye huu ujumbe wa leo unaenda kufufuka. Sawa watu wa Mungu. Kwa tunapenda tu tuangalie dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo. Usichoke kuandika, ni muhimu sana. Tunataka tujue, tutamjuaje, utajijuaje kwamba wewe hiyo changamoto unayopitia chanzo chake ni nini? Lazima tujue, lazima tufahamu. Tukiweza kufahamu, hakika ni rahisi sana kuondoa hiyo changamoto. Umeelewa watu wa Mungu? Madhabahu za ukoo zinamilikiwa na shetani. Tumejifunza muda mrefu kuhusu madhabahu. Tulishasema kwamba kuna aina mbili za madhabahu, kwamba kuna madhabahu ya Mungu wa Israeli ambaye yuko kwenye madhabahu ya Homina. Hii madhabahu tunaitazama asili yake inatoa baraka. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani. Hii madhabahu ya shetani asili yake inatoa laana. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu viwili tu, kuna baraka na laana. Hakuna vitu vingine kwenye maisha yetu tunayoishi chini ya jua. Tumeumbwa kwa mfano wake Mungu kwa kupitia hii madhabahu ya kwake ambayo inabeba baraka, lakini baraka tumepoteza, zinazuiliwa na madhabahu ile ya asili ambayo ilitekwa katika mioyo ya kwetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, changamoto, shida na matatizo zote zinazotukabili ni kwa sababu ya ile madhabahu ya laana. Mungu aliliona hilo, Mungu alilitazama hilo. Kwa upendo wake Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya kutukomboa. Yule mwana wake wa pekee aliyetumwa kwa ajili ya kutukomboa ndiye niliyembeba, yuko ndani mwangu kwa sasa, Anahitaji kukukomboa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kutoka kwenye mateso mbalimbali, kutoka kwenye hilo gereza. Hii ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Nini maana ya madhabahu? Sitaacha kusema kwa sababu ndo asili ya maisha ya kwetu. Madhabahu ni sehemu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanaye mwamini. Ndio maana ya madhabahu. Tumekutana mahala hapa, hii ni madhabahu ya Mungu kama ilivyoandaliwa mbinguni. Ni madhabahu ya Mungu inayotoa baraka, lakini ndani yake wajibu wetu ni nini? Ni kwenda kumwabudu Mungu. Ndio maana huwa anajaribu kusema siku zote kwamba tuliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndio sababu ya kwanza, hata ukiulizwa swali uliumbwa kwa ajili ya nini? Wewe umeumbwa, sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Maana yake kwenye ratiba ya siku zote kwenye maisha yetu, kitu cha msingi kwenye maisha yetu watu wa Mungu ni ibada. Ndio maana ukikutana na mtu asali watu wanashangaa, yaani wewe hausali. Jamani, sio watu wanastuka. Nyinyi mnafikiri kwa nini wanastuka? Uumbaji asili yake tuliumbwa kwa ajili ya hiyo kazi tu. Mengine yote unayoyaona ni ziada. Kwa hiyo kwenye maisha yako ningependa nikushauri, ratiba ya kwanza iwe ni ibada kwa ajili ya Mungu unayemwamini. Madhabahu ni nini? Ni sehemu maalum ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu wanayemwamini. Ndio maana ya madhabahu au miungu wanayoiamini. Kwa hiyo chini ya jua mtu yoyote yule kama hayupo kwa huyu Mungu, yupo kwenye miungu. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo mtu yote unayemuona chini ya jua kama anakuambia asali au yeye ameshikilia dini, ibada zake ni za madhabahu ya miungu. Si mmesikia bibi hapo alivyojisemea bibi? Mimi nimempenda sana bibi, amejisemea ukweli, anasali kule Italy. Mmenielewa? Lakini anafanyaje? Anatambika. Hey, bibi hana shida. Hana shida. Na hayo ndiyo maisha tulionayo chini ya jua. Kwa hiyo unapopishana na watu huko walio wengi, ndio maana wanakushangaa na kusema umeokoka. Lakini ni wokovu wa aina gani? Si popote unapoona pana msalaba ukajua ni madhabahu inayotoa baraka. Hapana. Panaweza kuwa pana msalaba na panatamkwa Yesu ni Bwana, lakini pana laana. Na nimewafundisha laana zinatokana na madhabahu inayomilikiwa na shetani, ambayo ni madhabahu ya miungu. Kwa sababu miungu asili yake ni kuleta shida, dhiki na matatizo. Kwani bibi huyu tukimhoji wenyewe wanaowatambikia wamemsaidia nini? Mbona amekuja amesema anaumwa? Mmesikia kabisa hapa binti yake amesema hata akimpelekea chumvi, sukari, lazima apeleke wapi? Lakini anaumwa. Anaumwa. Sijajua hao watu wanasaidia nini. Mimi naamini umekuja hapa kwenye hii madhabahu ya Mungu wa ukweli yenye baraka, ambapo tunatoa sadaka mbalimbali, ni kwa sababu umekuja ili matatizo yaondoke. Si ndio maana yake? Sasa kule huwa wanaenda kufanya nini?
Bibi anaendaga kufanya nini? Tujifunze. Uzuri leo Mungu amefanya mema sana kumleta huyu bibi ambaye ana madhabahu.
Mapendro vave tonono.
Otoke bibi. Tonono. Batangire batangire.
Watakila na mimi mtawi. Mimi mtawi.
Uli mutawi. Sasa bibi, mimi nataka kujifunza wenyewe wale watangire watangire wa bibi, wa babu, wale wa zamani unakowapelekeaga ugimbi ule wanakusaidia nini?
Wapi? Ninakala kududa tu.
Mnaendaga
Anisaidie Mungu.
kuna Mungu kule.
Sijui.
Bibi, huyo Mungu hayupo toka mmeanza kumtafuta wewe umekumuona.
Hamu.
Sasa unamng'ang'ania wa nini?
Sijui Satani aliyenipanda.
Na
Satani aliyenipanda mimi.
sio shetani, ni asili yenu. Si ndio ulivyo bibi? Si ndio wanavyotambika? Kwani kile kijiji unatambika wewe peke yako?
Natambika peke yao.
Lakini si wapo na wengine wana misitu yao. Sasa mimi leo bibi au binti yako leo amekuleta kwa Mungu aliye hai, Mungu anayeonekana. Mmenielewa?
Sawa.
Ambaye ni wa mchana kama hivi tumekusanyika wote hapa.
Sawa.
Kule wewe unaendaga na nani kwenye ule msitu?
Mimi peke yangu.
Kwa nini unaendaga peke yako?
Nimekufa wote wamekwisha.
Wamekwisha.
Ndio.
Ndio nawakumbuka waliokwisha. Sasa Mungu wa kweli sio Mungu wa wafu bibi.
Basi nimekosa leo.
Leo umekosa. Yeye amekuponya. Haleluya.
Amen.
Unaona huyu Mungu wa binti yako ambaye amekuleta kuombea, amekuponya leo.
Asante.
Sasa wewe huko mbona ulikuwa unaenda afu uponi unachinja na kuku na mbuzi? Kaa bibi, kaa. Kwa hiyo watu wa Mungu, hizi madhabahu ziko za aina mbili. Umenielewa? Hii madhabahu ya Mungu inaachilia baraka. Manake shida, dhiki na matatizo havipo. Na kama unavyo ni kwa sababu ya hii madhabahu ya pili. Unapojongea na kuja mbele ya hii madhabahu ya Mungu, lazima shida na hivyo vikwazo vikuachilie. Kwa hiyo huyu Mungu tuliye naye si Mungu wa wafu. Mmesikia wenyewe bibi hapa. Na kuna mtumishi mwingine hapa, ndugu zake huko walikuwa na mshauri arudi kijijini akatambike kwenye kaburi la mamake pale na ndugu zake wengine. Umenielewa? Sasa akiwa analalamika maisha, wale ndugu zake wao wenyewe wanamuomba fedha au wa kijijini, bibi yake aliyemzaa mamake na mjomba wake. Wao kwenye kile kijiji ndo wamekalia ule msitu wa kimila wenye hiyo madhabahu manake. Wakawa wanamuomba fedha, awatumie fedha. Yeye akasema mimi sina fedha. Nyinyi wenyewe mnajua kazi sina. Wanaambia siku zote huwa tunakuambia njoo huku, uje kwenye huu msitu, tuwaambie hawa babu zetu, nyanya zetu, tukiwaomba watakupa nini? Kazi. Watakupa nini? Fedha. Lakini huyo mtumishi wa Mungu kwa sababu ana Mungu akawahoji, nyinyi ndio mnaoshinda nayo makaburi kila siku, mbona fedha nyinyi hamna? Nyinyi ndio mnaoshinda kwenye msitu, kazi hauna, fedha huna. Kwa hiyo mimi nitatoka huko nije kwenye hayo makaburi, yatanipa fedha kweli? Kama mwenye nayo mwenyewe huna. Kwa hiyo ni ibada tu ambazo ni za asili, watu tumezoea. Ndio maana ukimkuta hayo, hebu angalia huyu bibi, badala yako kaela wanakomtumia watoto wake, Ajinunulie asusa angalau mdomo wa uzeeni uzeeni uwe na mate yanayoeleweka. Anapeleka porini. Msiseme tunaenda kwenye uzee. Mnasikia? Mate yanadondoka dondoka, unaweza kufikiri mchawi, kumbe sio mchawi. Lakini mimi nataka tujifunze au wababu wao, hiyo misitu hiyo madhabahu faida yake nini? Mmemwona huyo bibi anaumwa, lakini hela hata akitumia kwenda hospitalini anapeleka wapi? Ili iweje? Madhabahu ni sehemu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu anayemwamini. Bibi naye na kundi lake na familia yake na wengineo ndio madhabahu yao. Mnaona? Wanaabudu, wanatoa sadaka mbalimbali. Kapewa sukari anapeleka mara pale. Lazima kanene na Mungu. Tena amekwambia ananena na nani? Mungu yupi? Tuna safari ndefu. Hilo naomba mtambue. Tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Madhabahu ni sehemu ambayo imechaguliwa kwa ajili ya watu kwenda kuabudu na kutoa sadaka zao mbalimbali kwa Mungu anaomwamini. Bibi ana kakichaka kake bwana. Naona la yake kama madhabahu kake yako bwana. Tena akienda pale bibi watu wanavuaga na viatu, nyinyi mnajiingilia tu. Bibi ukiendaga pale unakuwa nini? Unakuwa kuaje pale? Simama wewe mkinga. Tena ndio mnaongeaga kwa kinga. Unajua kinga wanyenyekevu sana. Mnapoendaga miungu yenu mnasemaje?
Huwa tunaipa salamu kwanza.
Kwamba
tumekuja watoto wenu, tumekuja, tumekuja, tumekuja. Unaanza kutaja mababu waliotangulia.
Ongea kwa kikinga sasa.
Tuitile, tuitile, tuitile tweba na vinyo. Wenye vahuhu. Unataja sasa jina la babu yako, labda kwa mfano mimi. Wenye wa Malisweja. Na Valohorolo boni ukwa. Na babibya bahibija. Tuitile, tuitile mutupilile. Toli nesideje. Kumwana vinyu ujo huitamu ukwa ka mambo magumu.
Wewe kumjini huko.
Hojini ukwa. Lenu itile siwo mumpulitse. Akekile nehenini ehe. Muhanga kenyevoni ukwa. Mule huhwimana. Muhangeranile. Na botuhuta mtopulitsa ketwe nyevoni. Ndio.
Ni kwenye msitu hapo.
Kwenye msitu umetoa viatu kila kitu.
Unaona?
Na umepiga magoti.
Hata nyama no. Utalolioga. Utakevona.
Nini bibi?
Nyama.
Nyama nayo inakuwepo.
Yaani wewe uliyewekwa kama kuhani kwa siku hiyo. Kama ni nyama ukishanena hivyo unakula wewe kwanza ndo unaweka pale. Kama ni pombe unamwaga kidogo kwanza unakunywa ndo unamwaga pale.
Kwa pale pana Mungu mnayemfanyia hayo.
Sijui tena tuko.
Karne ya 21. Karne ya 21. Sadaka zao mbali mbali kwa Mungu anayemwamini au miungu wanayoiamini. Kwa tumesikiliza hapa mtumishi akiwa kwenye madhabahu yao ya asili ya miungu wanayoiamini. Wewe ukifika kwenye hii madhabahu unasemaje? Ya Mungu wako hapa.
Kwangu mimi nikifika hapa nasema nakuja nimejiungamanisha na wewe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye hai, Mungu unayeishi, Mungu uliyeumba bahari na nchi kavu.
Mungu aliye hai anayeishi.
Mungu uliyeumba bahari na nchi kavu, Vionekanavyo na visivyoonekana. Ni kweli miungu ipo, lakini haijafanya bahari wala nchi kavu.
Okay. Ndio unamwambia Mungu ukifika hapa.
Ndio.
Kwa nini hujaongea Kiruga ukifika hapa?
Sijaongea Kiruga kwa sababu sema tu ni mazoea, tumezoea kuongea.
Mazoea.
Ndio, ni mazoea tu kwamba ni vibaya au ni vizuri, hapana kanuni.
Hapana kanuni?
Ndio.
Mbona sijawahi kukuona ukiongea Kiruga? Hata wengine sijawahi kuona wakimuomba Mungu amara hapa kwa Kiruga. Kwa nini?